Kuna vitu ambayo huku sign, lakini ukirudi utakuja kusign. Wakati utafika tu airport hivi, nitakuja nikuchukue twende usign hiyo kitabu. Nikamwambia sawa. Mi nikawa nimefurahia hiyo pesa ya miaka 3, nikajua ya kwamba hiyo imenitoa mahali. Nilikuja kufika tu, huyo jamaa akawa mteja. Nikajaribu kumpigia, nikampigia, ikawa mteja. Nilishinda Nairobi mpaka hata ilikuwa kitu saa 8. Nikimpigia, nikimpigia, napigia ule ananiambia tumetoka kuongea naye. Ni kama nilikuwa nikimpigia, sijui alikuwa anaona, anazima. Sijui nikikosa kumpigia, anapigia ule. Hivyo hivyo tukashinda hivyo mpaka ule wa huko akaniambia, we kuja nyumbani, kuja nyumbani, hiyo mambo tutafanya nini? Tutakuja kushughulikia. Kweli nikaenda nyumbani juu ya mambo ambayo yani nilisumbuka sana. Nikafika nyumbani nikakaa karibu siku 2. Sasa ndio nikaenda kwake. Huyu agent akaniambia vile ule alikuwa amesema hiyo pesa ikishindikana, juu anaona kama itashindikana kutoka. Yani alini akaniambia anaona kama itashindikana kutoka, lakini yeye mwenyewe atalipia mtoto wangu huyu anamaliza class 8 mwaka mzima, kitambo tukishughulika ile pesa itoke. Mimi nikamwambia ni sawa. Sasa nikangoja hiyo mwezi ikaisha. Sasa ikawa sasa tunampigia na huyu juu mimi yangu hachukui. Hakuwa ameweka blacklist lakini hachukui. Na aguzi yani hachukui hata nikimwandikia inalia tu, hata nikimtext arudishi, imenyamaza tu hivyo.
Inalia lakini achukue. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Dela Gata. And today we have a great and amazing guest. Tuko na guest moja amazing sana kutoka Samburu. Tunataka tumsikize, tujue ni nini hiki kilichomtendekea. Atatuhadithia kisa cha hadithi ya maisha yake ili tujue ilikuwaje hawa walaghai wanaopeleka watu Middle East waliweza kumwimbiaje na wakafanya kuwa maskini kuliko hata venye alivyokuwa. Karibu sana, utatuambia majina yako, kuzaliwa kwako, hadithi ya maisha yako, kwenda hadi huko Middle East, hadi venye huyu mtu venye alikulaghai, hadi tufikie mahali tupo. Hope utapata courage, yani utapata hiyo nguvu ya kuweza kutuhadithia hadithi. Karibu sana, utatuambia majina yako.
Naitwa Ann Agai.
Ani nani?
Agai.
Agai. Utaraise kavolume kako juu kiasi tuje tuweze kukusikia.
Sawa. Sawa. Ninaitwa Ann Agai kutoka Baringo County. Mimi ni mzaliwa ya watoto watatu ambaye tunatoka kutoka Baringo. Mimi ndiye mdogo, lakini kuna mkubwa wangu ambaye nilikuwa namfuata akawa ameaga, akatuachia watoto watatu. Na huko Baringo nitasema ya kwamba mama yangu ametoka Samburu akakuja Baringo kwa sababu ya mambo kadhaa, siwezi nikaelewa kwa sababu mimi nilijikuta tu tukiwa tunatembea naye tukiwa watatu. Siwezi nikaelewa ya kwamba maisha yake ilikuwa aje, sababu tulijikuta tu tukiwa tunatembea naye na tulijikuta tukiwa Baringo, mama yangu wakiwa mahali pale. Si mtu nitasema ya kwamba alikuwa na makazi mahali pale, ni mtu tulimkuta kama anachunga, kwa sababu mimi ndiye mdogo sana. Nilimkuta kama anachunga kwa hii nyumba, akienda kwa ile, akirudi.
Oh, mamako alikuwa anafanya kazi ya kuchunga, alikuwa shepherd.
Mamangu ya kuchunga, kuchunga kwa boma ya mtu.
Anachunga kwa boma ya mtu analipwa, ndivyo sasa anakuja kwenu.
Analipwa, amepewa nyumba na ng'ombe, so ni kama kwake lakini si kwake, so anachunga hapo.
Kwake.
Saa tukawa mi wakati nilijielewa, alifanya hapo kama miaka, alifanya kama miaka 10.
Miaka 10 kwa hiyo boma.
Nilimkuta hapo, hii ilikuwa 1994. Nikamkuta hapo akiwa anachunga.
Ikawa huyo mwenye hiyo boma akaaga. Wakati aliaga, wakamtoa kwa hiyo familia, wakasema ya kwamba juu tajiri yako alikufa, sasa hakuna mtu atakusaidia. Sasa mzazi wangu akatoka, akaenda kwa boma ingine. So hapo ndiyo ametulea kuanzia 94 mpaka 2000 and 2000 and 2004. Sasa nikawa niko mtu mzima, lakini sister yangu ambaye nilikuwa namfuata akawa amekufa kwa 2002. Akiwa amekufa kwa 2002, akatuachia watoto watatu. Sasa tukawa tunalea juu mama yangu sasa alikuwa yeye na sisi tukiwa watatu.
Na bado miaka inasonga.
Miaka inasonga, ikawa sasa yule ameenda, tumebaki yeye na ndugu yangu mkubwa na tuseme tuko watatu na watoto wa sister yangu. So ikawa mi ndio mtu wa karibu juu ndugu yangu si mtu ambaye alikuwa anasema sasa, yani ni mtu ambaye hakuwa anakaa hapo juu anaona si nyumbani. Unajua anaona kaa si nyumbani, so ni mtu pia alikuwa anachunga kwa manyumba. Na huko akienda anaweza enda hata zaidi ya miaka kama 2 ama 1, yani ni ile tu anasema acha niende nione mathe, lakini hata hawezi ingia kwa boma juu anahesabu ya kwamba sio nyumbani. So tumekaa mahali pale, sister yangu akaacha watoto watatu, tumewalea na mama yangu kuanzia hiyo 2002 mpaka 2006 na mimi nikapata mzee. Maisha ilikuwa ngumu sana juu si nyumbani. Unajua nyumbani, utasema ni nyumbani juu, yani ni nyumbani, yani unafurahia juu ni nyumbani. Lakini
Unaikuita tu nyumbani kwa sababu hiyo maeneo ndio tu unaifahamu, ndio tu unaijua.
hata ukiulizwa wapi ni nyumbani ni huko, lakini si huko. Juu anytime mnaeza tolewa.
Mnaweza furushwa, mnaweza tolewa huko.
So nitasema ya kwamba tulilelewa hapo mpaka 2006 nikawa nikapata mtu mwenye alikuwa kazi ya ujenzi nadhani, kazi ya nitaita kama kibarua ama ya ujenzi hiyo ya
Kibarua enye tu imetokea, yaani mtu wa mkono kwa mijengo,
sasa tukawa tumesikizana hivyo tukaenda.
mkasikizana ama mkapendana.
Na kabla tujatoka hapo, mama yangu juu ile mshahara ambayo alikuwa analipwa kidogo, alikuwa analipwa pesa kidogo sana juu sasa huyu anataka, huyu anataka, mimi pia nataka, na tuko hapo. Ikawa mama yangu akajiweka mambo ya kupika, kuchemusha pombe.
Oh.
Akawa anachemusha, akiuza, anachemusha, anauza. Saa zingine mama yangu anashikwa, anaenda chang'aa.
Busaa. Oh, chang'aa.
Saa zingine wanakuja wanamshika, anaenda analala ndani kama siku 2 3. Ile pesa kidogo yenye alikuwa amepata, anaenda anajitoa nayo. Unaona nyumbani imebaki tena hivyo. Nakuja tunaanza hivyo hivyo.
Anaanza tena sufuri.
Sasa ikawa juu ule jamaa alikuwa anakuja kukunywa hapo. Sasa urafiki ikaanzia hapo. Unaona? Alikuwa kazi ya ujenzi, anakuja hivyo hivyo. Urafiki ikaanzia hapo, hiyo ilikuwa 2006. Tukaenda na yeye, tukafika Nakuru. Tukaenda tukaishi Nakuru. Lakini sio kwao, na ni mahali alikuwa amenificha tu. Mahali alikuwa ameniweka tu juu kwao kabisa sijui ni
Hakukutambulisha kwao.
hapana hata siku moja. Nilikuwa wakati nilipata first born wangu, akawa ananiambia tutaenda, tutaenda, tutaenda. Lakini wakati first huyo mtoto wangu amefikisha kama miaka 2, akaniambia wewe hata nitakupeleka wapi, hakuna mahali nitakupeleka. We labda urudi kwenyu. Sasa mi nikafikiria maisha ya nyumbani, nikasema heri tu nivumilie hapa. Tukakaa na huyo jamaa ambaye ilikuwa 2006, 2007, 2008, and 9, tuseme 2008 hapo katikati kuelekea 2009, nikaona maisha imekuwa ngumu. Sasa hiyo nimeshika ujauzito ya pili, nikaona maisha imekuwa ngumu sana. Sio huku, juu wakati mwingine ulikuwa unapata huyu jamaa akienda, anaweza enda hata mwezi, ndiye alete kakitu, labda anaweza leta shilingi 200.
200 after one month na uko na mtoto.
200, na hiyo 200 Ununue kila kitu yenye ambayo inastahili kwa hiyo nyumba.
200 sasa unanunua kila kitu.
200 ununue kila kitu.
Unanunua nini?
Sasa ilikuwa inafika mahali namwambia, juu mimi hata nikijaribu kuhesabia hizi pesa, mimi sitaweza. Namwambia wewe chukua hizo pesa, wewe enda ukanunue. Juu sasa hii 200 itafanya unione mimi mwenye makosa. Unaona? Juu hapa kuna makaa, kuna kila kitu, kuna kila kitu. Nikaona hiyo maisha ni ngumu sana. Mama yangu akaniambia, hakuna haja uteseke huko. Unaona? Kuja nyumbani, tuone kama tutamuongelesha, akuje, tumuongeleshe tuone kama atabadilika. Wakati niliondoka, sasa ni kama, sijui kama nitasema kwamba nilimsaidia, ama nitasema alikuwa amepanga.
Kumsaidia.
Juu wakati niliondoka naye nasikia alishika vitu akaenda Uganda.
Akahama tu hivyo.
Akahama tu hivyo na akaenda. Hii ilikuwa 2008. Hivyo ndiyo alienda na mimi nikawa nimebaki na hawa watoto wawili. Nikaenda nyumbani, maisha ikawa ngumu. Sasa nikaona tena ile, heri ningekuwa wapi?
Ili ungekuwa na ule mwanaume.
Ningekuwa tena juu sasa nilikuwa naona hata 200. Hasa maisha ikakuwa ngumu juu nyumbani bado ilikuwa mamangu anauza hizo vitu. Yaani maisha ikakuwa ngumu kabisa. Juu saa zingine hata nyumba ambayo inapikwa hiyo vitu hakunanga amani.
Juu walevi wame.
Ukienda kupika hivi hata ukule unasikia ni kama ndio hao wamefika.
Sasa askari.
Askari ukisikia gari ni kama inapitia hapo. Yaani maisha ikawa ya mstuko. Hiyo ni 2008, tukiingia 2009 nikapata huyo number 2. Nikakaa hiyo 2009, 2002, 2010. Nikawa nimelealea huyo mtoto wangu. Maisha ni ngumu sana. Nikawa nafanya vibarua, kuna huko wanakata makonge. Sijui kama ushaienda side ya huko.
Makonge ni Saisos.
Sasa tunakata makonge, walikuwa wanalipa 2 shillings. Shilingi 2 ambayo ukikata karibu mizigo 100 uko na tu pesa kadhaa. Sijui ni kama pesa ngapi hapo.
Ni kama 200. Kama moja ni 2 shillings, ukikata 100, hiyo ni 200.
Ni 2 shillings. Sasa unaenda unakata, nikaona hii maisha ni ngumu. Sasa first born yangu akawa ako shule, huyu mwingine pia ako shule, ndio sasa namuingisha hiyo 2010, 13 mpaka 14. Kawa sasa wako shule, hapo hivyo nitasema ya kwamba ilikuwa shule ambaye unachajiwa labda 900 kwa mwezi, juu ni kama nursery. Unaona? Sasa hiyo ikawa ni rahisi rahisi juu ninaweza enda hiyo kibarua nikuje nilipe, naenda tena hivyo hivyo ninalipa, lakini nyumbani bado wanaendelea kufanya ile mambo yao, lakini ikawa ni ngumu juu nyumbani huwezi kaa. Sasa nikafanya hiyo kazi mpaka 2006 nikapata 2016, yes.
6 ama 2016.
Sasa nikawa nimepata first huyu wa tatu.
Watatu. Huyu watatu umempata aje na bwanako alishaenda Uganda?
Huyu wa tatu wakati mzee alienda, maisha ikakuwa ngumu sana. Nikajaribu kufikiria sasa, unajua sasa ukiwa nyumbani na mtu anaona uko na shida, kila mtu anakujaga na mambo yake tofauti. Sasa wakati huo nikawa huyo jamaa alikuwa anakuja nyumbani kukunywa pia, bado hapo nyumbani ni kama nitasema ni kama tu stage, hapo ni stage.
Mlevi tu.
Sasa nikaona huyu labda ndiye atanisaidia. Alikuwa ananiambia mimi nitakusaidia kwa hao watoto wako, vile watasoma, vile watafanya nini, maisha imekuwa ngumu. Sasa nikasema wacha nikubali, labda huyu atakuwa afadhali. Ikawa sasa sijui nitasema ya kwamba ni ulevi ama ni nini. Ikawa ni hiyo siku moja na akaenda hivyo.
Siku moja after kukupachika mimba.
Hivyo tu, na hiyo siku moja na akaenda hivyo na sikuwahi muona tena.
Ulilala tu naye siku moja. Na ukapata hiyo mimba na ukamkosa hivyo.
Na nikapata hiyo mimba na nikamkosa hivyo. Nikajaribu kuulizia hata wapi ni wapi, lakini ikawa imeisha hivyo. Sasa hiyo ni nikabaki nikilea mimba, nikajifungua.
Ukabaki ukilea mtoi.
Hiyo ilikuwa ni 2017 nikijifungua, 2016 nikijifungua huyu mtoto. Sasa 2017 hapo nikaambia, nikaona maisha imekuwa ngumu, niko na watatu wawili huko, Na mmoja hapa. Sasa nikakuja hivyo bado nafanya ile kazi kukata makonge ndio nikule. Saa zingine tunaenda tunang'oa nyasi, tunaweka gunia moja ni 50 bob, tunauza ndio nipate, yani tupate ya hiyo siku, yani ya kushikilia na haitafika asubuhi.
Huh.
Ikawa tu hivyo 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 mpaka nikaambia mama yangu wacha nifanye hivi nione kama naweza pata msaada, at least tutoke hapa, tutoke mahali hapa, yani tutoke hata kama ni hatua kadogo. Kaambia mama yangu niruhusu niende shule juu hawalipi chochote, ni mimi fare yangu peke yangu. Mamangu akaniambia ni sawa, niende Nairobi shule ya kujifunza about kuenda Saudia, vile utaenda kukaa na hao watu, kwa sababu huwezi enda tu, huwezi enda.
Kwenda shule wapi? Shule ya nini? Huwezi enda tu. Na ulipata hiyo idea aje ya hiyo idea ya kuenda Saudi Arabia? Kwa sababu huwezi fikia tu uende tu Nairobi, kuna hiyo connection.
Kuna mama alikuwa hapo Mogotio na alikuwa amekusanya kusanya watoto wa tuseme nitasema ni kama wasichana. Alikuwa amepeleka watoto wa mama wa nane. Akiwa amepeleka hao wamama wanane, mimi nikawa wakati hao wameondoka washaenda training mpaka wameenda, nikawa mimi nimejitokeza juu niliambiwa na mwingine.
Oh.
Huyo mama wakati huyo rafiki yangu akaniambia nitakupeleka kwa mwenye atakusaidia, atakusaidia.
Takusaidia.
Kweli akanipeleka kwa ule mama. Ule mama akaniambia juu saizi sina ambaye nitatrain, labda nikusukume kwa rafiki yangu mwingine.
Mwingine.
Sasa hivyo ndio nilienda, but tulienda wawili, lakini huyu mwenye tulienda na yeye, yeye alilipwa. Yeye alilipwa, yake ilikuwa inaingia kwa account. Sasa wakati nimeenda, tukaenda kwa ile training ya mwezi moja na wiki 2. Tukaenda pale tukafundishwa, tukamaliziwa, nikarudi nyumbani. Nilirudi nyumbani karibu mwezi moja, hata sikumaliza mwezi, nikawa nimepigiwa simu, na hata simu yenye nilikuwa natumia ni ya jirani. Akapiga simu akamwambia, ambia Ann akuje. Na hivyo ndio nilienda, nikienda kama sikuwa na simu, simu nilienda nikachukua baadaye.
Hata hukuwa na simu?
Baadaye sasa huyo juu nilienda nikapata mzungu ndiye alinibuyia simu. Sasa wakati tumeenda kweli
Sasa umepigiwa simu ukaambiwa uwe unahitajika kwenda.
nahitajika kuenda. Vile nilitoka Mogotio, huyo mama wakati alipiga simu, sikujua ni nani alipiga simu mahali pale, juu mwenye tulikuja tukaongea naye ni mumama, but sio ule agent, ni mtu mwingine tofauti. Akawa amepiga simu na akanitumia pesa juu alikuwa ameniuliza kutoka huko kwenyu mpaka Mogotio ni kama pesa ngapi hapo mwanzo. Nikamwambia, nikampigia hesabu yote, nikamwambia ni kama 1200. Sasa wakati alituma hiyo pesa ya kutravel once, alinitumia 1500. Akaniambia ukifika sijui wapi, venye nimetoka tu hivyo, akaniambia ukifika mahali pale unitafute, unipigie simu. Nikawa nimechukua namba hapa. Unaona? Nilikuwa naenda tu nikipotea kimungu tu. Nikawa nimetoka hapa mpaka Nairobi. Wakati nilipiga tu simu, akanitumia mtu wa motorbike. Unaona? Nikatumiwa mtu wa motorbike, nikawa simuamini. Lakini sasa juu nimeona huyu anaongea the same na ule mwenye amenipigia simu, nikamwamini. Nikapanda ile motorbike, kweli akanifikisha kwa yule agent sasa mwenye nilimpata siku ya kwanza. Huyo ndiye alinisaidia, nikaenda. Wakati nimeenda huko ilikuwa 2017, 2017, nikakaa 2017 yote, 2018 yote. Sasa juu ya corona ilikuwa inafaa nirudi 2019.
Na sasa ambapo ulifika pale hivyo na ukaweza kwenda Saudi Arabia. Saudi Arabia ulipokelewa aje? Huko kulikuwa aje? Wenye ulikuwa unafanyia kazi walikuwa aje?
Walikuwa wazuri sana. Juu hata wakati nilifika mahali pale, juu ya ile uoga. Na juu nilikuwa, unajua sasa ukifika mahali umeenda tu ukiwa mgeni. Haujui nani ni nani, juu hao wako na passport yangu. But mimi sina any yao. Sasa wanakujaga tu watu wageni juu huwajui. Lakini juu wao wanakuja na passport, wanakuja wakinisoma. Unaona? Sasa wakati nilifika mahali pale tukiwa tu kwa hiyo mabench tunangojea.
Mi nikawa nimengojea, kuna wa kwanza wakaenda, karibu watu tano hivyo wakawa wanaenda. Sasa mi nikajiuliza, huku sielewi mchana na usiku sielewi kuna ni asubuhi, yaani huelewi juu mi ni mgeni. Sasa nikawa mama fulani akawa ametumwa, akaniuliza, "We ndiye Ann?" Nikamwambia mimi ndiye Ann. Nikawa na uoga juu sijui ni uoga ilinitangulia. Akaniambia nimetumwa. Sasa sasa unajua hawa wanaongea Kizungu, mimi naongea Kiswahili. Nikamuuliza, "Ni wewe tunaenda na wewe?" Akaniambia hapana, kuna wenye wanakuja kidogo tu. Ikawa sasa huyo mama anakuja na sijui ndio nitasema ni kama ni mzee yake, but sikumuona tena. Alikuwa mama mzungu. Akakuja wakawa watatu, wakaniambia ni wewe. Sasa nikawa siwaamini, unaona, ndio wakanionyesha hiyo passport yangu, wakaniambia ni wewe tulikuwa umetumwa wapi? Kwetu. Na nikafurahia. Walinikaribisha vizuri, tukaenda kwao, ambaye alikuwa ni mama mzungu, lakini alikuwa mama mzee. Yeye alikuwa mzee, so alikuwa anataka mtu wa kumfanyia kazi ya nyumba, juu ni mzee, wajukuu wake walikuwa wamesha, yaani ni mtu mzee. Sasa nilipokelewa huko vizuri, tuseme nilifanya mwezi moja kama sijamuuliza any about any ama pesa ama nini. Hasa mwezi ya pili ndiye akaniita akaniambia na akaniuliza, "Uko na hiyo account hapo?" Nikamwambia sina hiyo account, but inaenda wapi? Inaenda huko. Akaniuliza, "Oh, inabaki huko?" Sasa unajua yeye sijui hata kulienda aje. Sasa ndiye akaniambia hizo pesa zimeingia kwa account. Kweli inasoma vizuri imeenda. Sasa ikawa hivyo, si mimi najua pesa inaingia Kenya. Hiyo pesa juu tulikuwa tumesikizana na huyu mtu, akaniambia juu sasa wewe huna account. Sasa itakuwa inaingia kwa account yangu, alafu mimi nazitoa nafanya nini? Inaenda nyumbani. Mimi nikamwambia ni sawa. Ikawa hiyo mwezi ya kwanza, mwezi ya pili, ikawa hiyo mwaka ikaisha.
Na huku unapigia mamako kumuuliza kama
Sikuwa na simu. Sikuwa na simu hiyo wakati, hata mamangu hakuwa na simu, alikuwa na kadunda. Sasa hakuna mtu yote ambaye niko tu.
ulikuwa tu unakaa tu na imani pesa inamfikia.
Mimi nilikuwa tu hivyo. Sasa ndio tukakaa na huyo mzungu, tukakaa naye kabisa, tulikaa naye karibu miezi 8, alikuwa miezi 9, akaniletea kasimu kazuri ambaye ni smartphone. Sasa kupata tena mzazi wangu ikawa lazima nipitie process, juu hata sijui about simu, lazima nipitie process ndio niwapate. Lakini mtu ambaye nilikuja nikapata ni mtu alikuwa anafanya kazi Kajiado, lakini alikuwa anaenda nyumbani. Sasa ndio nikamwambia siku yenye utaenda nyumbani ufanye nini? Umpe mzazi wangu simu. Wakati tulimaliza karibu mwaka tena, hiyo mwaka ya 2017 yote, tukiingia 2018. Sasa ndiye akawa ameenda nyumbani. Tukaongea na mzazi wangu, mamangu akaniambia hata yeye mwenyewe amekuwa akiulizia kwa nini situmi pesa. Nikamwambia pesa inaingia, hebu uliza. Sasa unaona tena ni process. Nikamwambia hebu enda kwa fulani, kwa fulani umuulize. Mamangu akaniambia ni sawa. Tukakaa tena karibu miezi ingine 3. Ndio mamangu akaniambia hakuna pesa inaingia. Sasa huyo mamangu akaenda akapata ule agent. Ule agent akamwambia akirudi kuna vitu yenye hakusign. So akirudi atakuja kusign hiyo karatasi sijui nini, alafu pesa zake zitafanya nini? Zitatoka, ndio ifanye nini? Yeye mwenyewe ndiye atatoa. Kakaa hiyo mwaka mpaka wakati nilirudi. Nilikaa vizuri. Huko naye nilikaa vizuri. Siwezi nikasema ya kwamba walinidhuru ama nilikuwa nakaa vizuri mpaka nilikuwa kama mtoto wa hiyo boma. Lakini wakati nilirudi sasa ndio hapo ikawa ngumu.
Na kurudi tu ndege, ulirudi tu vizuri?
Nilirudi tu, nilirudi vizuri sana. Hakukuwa na shida kwa sasa alinibuyia tu vitu. Alinibuyia mpaka tu bag, tu manguo, tu vitu vitu tu vitu.
Nani ule boss wako?
Alinibuyia juu ya ile upendo, akaniambia vile tumekaa na wewe, hata sijawahi kaa na mtu kama wewe. Akaniambia na urudi. Unaona, akaniambia na urudi. Nikamwambia ni sawa. Sasa ndio nikawa narudi, tunaongea, tunaongea. Tunaongea sasa na huyu, wakati mamangu alienda pale, akawa amempea namba yangu sasa.
Tukawa tunaongea na huyu. Na huyu akawa amempea ule agent number ule mwenye tulitoka naye Nairobi. Akampea namba, naye akawa mzuri, akanipigia simu. Sasa ni kama kuonyesha ya kwamba tuko pamoja. Unaona? Tukaongea na yeye hata hiyo mwaka ambaye nilikuwa namalizia ambaye ilikuwa ni 2020 December, tulikuwa tunaongea naye vizuri. Tuliongea naye tena vizuri sana, akaniambia kuna vitu ambayo huku sign, lakini ukirudi utakuja kusign wakati utafika tu airport hivi, nitakuja nikuchukue twende usign hiyo kitabu. Nikamwambia sawa. Mi nikawa nimefurahia hiyo pesa ya miaka 3, nikajua ya kwamba hiyo imenitoa mahali. Hiyo 20, sasa wakati nilikuja hiyo 2020, 2021 hiyo 2020, wakati nilikuja kufika tu, huyo jamaa akawa mteja. Nikajaribu kumpigia, kampigia, ikawa mteja. Nilishinda Nairobi mpaka hata ilikuwa kitu saa 8. Nikimpigia, nikimpigia, napigia ule ananiambia tumetoka kuongea naye. Ni kama nilikuwa nikimpigia, sijui alikuwa anaona, anazima. Sijui nikikosa kumpigia anapigia ule. Hivyo hivyo tukashinda hivyo mpaka ule wa huko akaniambia, we kuja nyumbani, kuja nyumbani, hiyo mambo tutafanya nini? Tutakuja kushughulikia. Kweli nikaenda nyumbani juu ya mambo ambayo yani nilisumbuka sana. Nikafika nyumbani nikakaa karibu siku 2. Sasa ndio nikaenda kwake. Huyu agent akaniambia vile ule alikuwa amesema hiyo pesa ikishindikana, juu anaona kama itashindikana kutoka. Yani alini akaniambia anaona kama itashindikana kutoka, lakini yeye mwenyewe atalipia mtoto wangu huyu anamaliza class 8 mwaka mzima, kitambo tukishughulika ile pesa itoke. Mimi nikamwambia ni sawa. Sasa nikangoja hiyo mwezi ikaisha. Sasa ikawa sasa tunampigia na huyu juu mimi yangu hachukui. Hakuwa ameweka blacklist lakini hachukui. Na aguzi yani hachukui hata nikimwandikia inalia tu.
Inalia lakini hachukui.
Hata nikimtext arudishi, imenyamaza tu hivyo. Nilimwambia maneno mingi lakini hakurudisha wala kuchukua wala kuniambia any. So nikangoja, nilingoja na nangoja mpaka leo.
Hadi wa leo.
Mpaka saa hii. Mpaka saa hii hajawahi hata sidhani. Na hata hiyo kusema ya kwamba ati atashughulika na mtoto mmoja ama wawili, hiyo iliisha hivyo.
Hakuwahi.
Hakuwahi. Pesa ya Saudia sikukula hata.
Ya miaka 3.
Miaka sikukula hata, wala kuvaa wala kufanyia nini. So ndio nikarudi nyumbani, nikakuja nikakaa hiyo mwaka mzima ambayo ilikuwa 2020, 2021. Nikatoka huko, nikakuja Naivasha, nikakuja nikasema labda nitapata kazi. Kukuja huko nikaona tena bado ni ngumu. Ndio nikaenda Eldoret, nikajaribu kutafuta kazi huko, nikapata kweli, nikapata kazi ya hoteli. Nimefanya hiyo kazi ya hoteli, lakini nitasema kwamba ilikuwa inanisaidia kwa kukula, lakini mambo ingine hapana. So ndio nikarudi hiyo 20, wakati nimerudi hiyo 20, nikafanya hiyo 2023, ni kama nilifanya miezi 6. Nikawa nimeona ni ngumu bado juu unajua sasa ukiwa mbali na watoto ni ngumu. Ndio nikarudi, nikakuja nikawachukua, tukakuja huku Naivasha. Watoto, mi nilikuwa Naivasha lakini nikawaendea, nikawaleta. Wakati nimewaleta tu huku, si nitasema ya kwamba sijui ni kustuka, nilistuka juu nilikuwa natarajia life yangu ita change.
Ulikuwa na very big hope. Na pia umefanyia kazi kwa miaka 3.
Sasa nikawa ni miaka 3. Sasa nikakuja, nikaanza kugonjeka. Kwa hiyo kugonjeka, nikagonjeka kabisa, niligonjeka karibu mwaka moja na nusu sasa. Mpaka last year 2024.
24.
Kama mwezi wa 5 hapo mwezi wa 4. Ndio nitasema ya kwamba nilianza kutoka nje.
Oh yeah. Na huo wakati wote nani alikuwa anakulisha na kulisha watoto? Na nani alikuwa analipa hadi nyumba?
Sasa nyumba ilifika mahali landlord akaniambia juu kama chakula ya kukula unashindwa, ya nyumba ndio utaweza? Akaniambia we kaa tu, siku ile Mungu atakusaidia utajisaidia.
Akaniambia siku yenye Mungu atakusaidia, utajisaidia. Juu sasa sio nyumba, sio chakula, sio nini. Nimebaki tu hivyo. Sasa kuanzia hiyo last year kama mwezi wa 6 hivi, saa zingine ndio wakati nilianza kujielewa kupona. Juu hii mahospitali yote nilikanyanga. Nilitembea kwa mahospitali nikitibiwa, lakini bado ilikuwa yani, so unajua hospitali lazima ukienda ni pesa. Labda naenda napewa painkiller narudi. Siku yenye niko nasikia niko mzima, naenda kibarua. Nikienda kibarua nikirudi nimelala. Lakini nashukuru Mungu sana kuanzia last year mwezi wa 8 mpaka sasa nitasema ya kwamba niko mzima.
At least unaweza kufanya fanya kazi kidogo.
Tatu naweza fanya kazi, saa zingine naenda kufua, saa zingine labda napata mtu ananiambia nilimie mahali kama hapo ninalima. Sasa iko hivyo, life yangu ikawa hivyo, si chakula, sio nyumba, si yani iko tu hivyo.
Na watoto wako wapi?
Watoto niko nayo hapa ni watatu, kuna wasichana wawili na kijana mmoja.
Wangapi? Oh, wale wako watatu. Wanasoma.
Hawasomi. Juu sasa huyu wakati alifika junior secondary ikawa imekatikia hapo. Huyu mwingine alikuwa anafaa kuingia form 1 ikakatikia hapo. Huyu mwingine yani hivyo tu.
Oh, yeah. Kuna mtu anakutazama na angetaka kukusaidia sana, ungetaka kusaidiwa aje?
Mi ningependa tu, yani nitasema hata kama ni chakula, mi nitashukuru Mungu. Yani chochote tu atakuwa naye, mi nitashukuru Mungu.
Shukuru. Na unaweza taka mtu anaweza at least kukusaidia kufikia ule mtu mwenye alikulaghai akaweza kufanya ufanye miaka 3 kisha akachukua zile pesa na akaweza kujifaidi nazo.
Kenye nitasema tu ya kwamba hapo kama kuna mtu ambaye anaweza akamfikia, nitamshukuru, nitashukuru Mungu sana kwa sababu hiyo kitu ilinifanya nikasikia uchungu sana. Na nikajaribu, ikawa uwezo ambaye nilikuwa nayo ilikuwa kidogo. Unaona? Ikawa ni kidogo sana, nikajaribu hata kwenda kwa chief akaniambia mambo na agent wachana naye. Akaniambia we shukuru Mungu kwa sababu umerudi. Nikamwambia miaka 3 ni kama vile huyo mtu aliniua kwa sababu hiyo miaka ni mingi sana. Akaniambia labda tufanye tu polepole tukiwa tunachunguza vile tutampata. Lakini mpaka saa ilifika mwisho. Lakini mi naomba ya kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza fikia mtu kama huyo anisaidie.
Agent ilikuwa inaitwaje?
Agent alikuwa anajiita, ilikuwa inajiita, kuna jina hapa nimesahau, lakini iko mahali nimeandika. Kuna jina hapa inajiita, iko tu mahali nimeiandika. Sijui what, iko tu na jina hapo.
Kama umeiandika utanitumia, nitaiandika hapo hivi.
Sawa. Sawa, utanipea namba alafu nitakutumanishia, but niko nayo kwa nyumba, niliandika tu mahali.
Na si bado uko na namba ya huyo mtu
Niko na hiyo namba zote niko nazo.
na uko na venye unaweza mfikia kupitia mwenye alikufanya alikuconnect kwa yeye.
Ule sasa ule na yeye, ule ndiye angenisaidia kwa sababu yeye ndiye yeye kweli hivyo, lakini
Lakini si hapo ukiweza mtaka, tukiweza mtaka, si tunaweza mpata hadi kwenye yako.
Ni sawa. Juu najua mpaka mahali yako.
Hadi mahali anaishi. Huyu atatoa ule mwingine.
Najua. Ni sawa. Lakini namba niko nayo mpaka jina niko nayo.
Oh, sawa. Utanipatia hiyo namba na hadi hiyo jina.
Ni sawa. Nitaandika mahali alafu nitaleta. Mi ningependa sana nisaidiwe kwa sababu hiyo miaka 3 ndio nilikuwa natarajia ni kitu ambayo ingenitoa mahali.
Lakini kwa sasa hivi utatupatia namba yako ya simu ili wanaokutazama at least waweze kukusaidia kupata chakula. Maybe kuna wengine wataweza hata kusupport hawa watoto wasome na pia hadi kulipa nyumba na pia hadi kazi. Tusaidie na namba yako ya simu.
0769
0769
96 00 18 92.
96 00 18 92. Irudie tena.
0769 00 18 92.
0769 00 18 92. Italeta jina gani?
Inaleta Ann Agai. Ann Agai.
Ann Agai.
Agai.
Asante sana Ann Agai kwa kuweza kuketa hapa hivi na kuweza kutuhadithia hadithi ya maisha yako. Na kupitia hadithi ya maisha yako, hasa sana hiyo ya Saudi Arabia, tumeweza kusoma mambo mingi na tukajua kwamba watu wenye wanaenda Saudi Arabia msiweze kuamini mtu yoyote ati na akaunti yao. Ukiweza kwenda kufanikiwa kwenda pale hivyo, kuwa na akaunti yako. Kama si at least akaunti yako, kuwa na akaunti at least ya maybe ya mamako ama mtoto wako ama brother yako, yani mtu mwenyewe unaweza mpata kwa haraka. Ama pia ni poa sana kuwa na akaunti yako mwenyewe. Usiweze tu kuamini mtu tu hivyo tu. Asanti sana kwa kuweza kutuhadithia hadithi yako. Tunakushukuru sana. Na pia nitakuita mwanamke shujaa. Kwa nini? Umeweza kupigana na kung'ang'ana, ukafanya juu chini na ukapitia yote ili watoto wako waweze kuishi poa. Mungu aendelee kukubariki na kukupatia huo moyo wa kupigana. Mungu atakubariki na kila kitu itakuwa sawa. Si unamwamini Mungu?
Namwamini sana.
Kila kitu itakuwa sawa. Asante sana mpenzi mtazamaji. Nimeiweka namba yake hapo hivyo kwa comment section. Please nakuomba msupport na chochote chenye Mungu amekubariki nacho. 10 bob, 20 bob, 30, anything yenye uko nayo, anything. Hata kama ni shilingi 10 ataweza kununua kitunguu. Mwingine 20 bob ataweza kununua kitu ingine. Na Mungu atakubariki. Na kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, chochote chenye unakifanya kiendelee kuendelea na milango yako iendelee kufunguka. Asanteni sana kwa kutazama hii video na ukafikia hadi hapo. Mungu awabariki. Asanteni sana. May I see you in our next video. Asanteni sana.